Inawezekana humu kuna nafasi ya kuwa na mtoto wa kiume, humu ndani kuna kijana wa kiume, humu ndani kuna baba, humu ndani kuna mjomba, humu ndani kuna baba mkubwa, humu ndani kuna baba mdogo, lakini pia humu ndani kuna baba, lakini pia humu ndani kuna mume. Nafasi zote hizi ndugu zangu, kama tusipozitazama kwa macho matatu, tukatazama kwa macho ya nazi, itakuwa ni mtihani mkubwa sana kwetu sisi. Kwa nini? Mimi na wewe tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasalamu alipokuwa analieleza jambo hili vile ambavyo alivyoelezwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kupitia ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim. Na ewe baba ndugu yangu, ewe mwanaume mwenzangu, tunahitajika tusikilize kwa umakini, tumtambue ya kuwa huyu ndiye baba. Tukimtambua kuwa huyu ndiye baba, basi natumaini tutakaa katika mfumo wenye kupendeza sana. Kwani wako leo hii mababa wamejizima data. Kuna mababa leo hii mmejizima data na wengine mmechomoa laini, mnajiona ya kuwa nyie sio mababa, mmekimbia majukumu yenu. Mlipokimbia majukumu yenu, mkatuletea leo hii masingo madha waliojaa mjini hapa, mmetuletea mashangazi waliojaa mjini. Kigezo nini? Anakwambia analea mtoto wake, mtoto ana baba. Nani aliyekwambia mtoto ana baba? Lakini sisi ndio ambao tumeporwa yale majukumu yetu baada ya kuyakataa majukumu yaliyokuwa sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye alikuwa ndiye mume, lakini yeye alikuwa pia ni baba aliyelea familia yake, aliyeitazama familia yake katika mtazamo uliokuwa mkubwa. Ikiwa kama mwanaume, ukiwa kama baba, ni lazima ukubaliane na majukumu. Huo ndio ubaba. Ili uwe baba aliyekuwa kamilifu, ni lazima ukubali majukumu. Unakubalije kuitwa baba alafu unakataa majukumu? Yaani umekubali kabisa katika nyumba yako wewe ndiyo baba, wewe ndiyo kichwa, lakini kichwa chenyewe kinaongozwa. Yaani leo na wewe umekuwa ganda la ndizi, unateleza tu kujisemea vijana. Yaani wewe unaseleleka tu. Watatoa maneno magumu hawa viumbe, maneno yenye kukera na yenye kuchoma ndio ambao wanatoa akina mama ambao ni wanawake, kwa sababu ya kuvua nafasi yako, ya kuvua ule ubaba wako. Ukiuvua ubaba wako, akichukua mwanamke, ndugu yangu, utadhalilika katika nyumba yako, hutoheshimika, hutopata thamani, kwa sababu wewe mwenyewe umekubali kuyakumbatia haya. Ukikubali kuyakumbatia, ndugu yangu, ni lazima udhalilike, ni lazima ufedheheshwe. Lakini kama haujakubali, ni lazima upate heshima yako. Na huyu ndiye baba aliyekuwa sahihi. Mtume Muhammad, ukimtazama katika mfumo ambao alipokuwa anaishi na mkewe Mama Khadija, Mama Khadija ambaye alimfanya kwanza mtume kuwa ni mjakazi wake. Lakini tazama mtume baada ya kumuoa Mama Khadija, Mama Khadija alikuwa yeye ndo mjakazi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Yani yule ambaye mwenye kutaka sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kuoa mke ambaye mwenye umri mkubwa, kumuoa leo hii kwenye dunia ya sasa ukataka kumuoa shangazi, ndio lugha hiyo hiyo, sio lugha nyingine. Ikiwa ndio amekuja anataka umuoe, sikiliza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Haikuanzia kwako, imeanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Lakini Mtume alitambuka kwamba huyu ndiye baba. Mtume aliaminika kwa Mama Khadija kuwa ndiye baba aliyekuwa sahihi. Mama Khadija ni mwanamke mwenye mali, ni mwanamke mwenye utajiri, lakini alipoolewa na Mtume utajiri wake wote ulikuwa chini. Utajiri wake wote haukuwa na thamani mbele ya mumewe. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanamume ndio wasimamiaji wa wanawake wote.
Wanamume ndio wasimamiaji wa wanawake wote duniani, wote wanasimamiwa na wanaume. Ikiwa umo kuna baba, ikiwa umo kuna mume, ikiwa umo kuna kaka, hao ndio ambao wenye majukumu ya kusimamia. Maana yake ndio wana dhamana hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Mama Khadija alipoliona hilo akamwambia Rasulullah, mali zangu, vitu vyangu viko chini ya umiliki wako na mimi niko chini ya umiliki wako. Wewe ndiyo mume wangu, unanimiliki kuanzia sasa, sina mamlaka yoyote, nasikiliza amri yako, nasikiliza utekelezaji kutoka kwako. Huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na huyu ndiye baba. Ukiitazama tarehe ya Kiislamu inatuambia ya kuwa Mama Khadija ndo amepata watoto wengi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ewe mwanamke unayenisikiliza, ewe shangazi unayenisikiliza, mashangazi wa mjini, ikiwa mnaitaka sunna hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni lazima muwe kana kwamba Mama Khadija. Mama Khadija alishuka chini. Mashangazi wa leo wanajitaka wawe juu, yani akishajiona ana kipato kidogo, naye anajiona yuko juu, anaweza kummiliki mume. Huwezi kufikia kipato cha Mama Khadija, huwezi kufikia kiwango cha Mama Khadija. Lakini pia Mama Khadija amejengewa nyumba peponi kwa ajili ya kukubali yuko chini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Enyi ndugu zangu, enyi wanaume wenzangu, niwahusie sana pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumtambua kuwa huyu ndiye baba. Ikiwa kama tutamtambua huyu ndiye baba, maana yake kila mmoja atarudi katika utaratibu wake, atarudi katika mfumo wake. Hutakiwi kutumia nguvu, hutakiwi kutumia jazba, mambo ni laini yanakwenda. Ukitumia nguvu brother, zitakushinda nguvu zako. Usijifanye wewe mandonga ukiwa na mke, utaferi baba, kila siku utapigwa. Tulia, mambo haya yanakwenda taratibu, mambo haya yanakwenda katika mfumo uliokuwa mzuri sana, mfumo ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yeye aliweza kufanikiwa. Mtume naye pia aliyasimamia majukumu yake kama baba. Wewe unasimamia majukumu yako kama baba au ndo umekimbia familia? Manake kuna watu wamekimbia familia, wameyakimbia majukumu yao. Mnaleta zogo mtaani, mnawaleta watoto wa mitaani, mnaleta fujo mabarabarani, mnaleta dhiki kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hatujatambua ya kuwa kwamba huyu ndiye baba. Ukikubali kuwa baba, kubali majukumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anauweka utaratibu wa namna gani mtu anatakiwa kuja kuwa baba, anaeleza ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim, falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat-tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Falyanzur al-insanu mimma khuliqa. Tazama lugha ya Kiarabu ilivyokuwa tamu kwa kiasi kubwa sana. Mwenyezi Mungu anatumia kilma miongoni katika vilma vikubwa sana. Falyanzur al-insanu mimma khuliqa, nadhar, utazame kwa muono uliokuwa mkubwa, usitazame kwa maana ya jicho dogo, tazama katika mfumo uliokuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu sasa hapa ndio anamuandaa baba, anaandaa utaratibu, na ili yawe baba apatikaniwe katika mfumo wa nikah, mfumo wa ndoa iliyokuwa sahihi, sio yale magoli ya mkono. Manake kuna magoli ya offside pia yapo. Kuna watu mabingwa sana wa kupiga pasi ndefu alafu wanafunga mwenyewe. Brother, unatengeneza tatizo. Ukiwa baba, tengeneza utaratibu ambao Allah amekuwekea na si utaratibu mwingine isipokuwa ni falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amejalia yale maji ya baba yakakutana na mama, ndio akapatikaniwa baba ambaye ndani yake kikapatikaniwa kiumbe aliyeitwa mtoto, imma atakuwa ni wa kiume au imma atakuwa ni wa kike. Ndugu zangu, niwahusie sana pamoja na kuhusia nafsi yangu, huyu ndiye baba. Tunamjuaje kuwa huyu ndiye baba ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye pia alikuwa baba? Ikiwa huyu ndiye baba, Ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kutuelezea ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Lakini pia kuna jambo miongoni katika jambo Mwenyezi Mungu analileta la kuthibitisha ya kuwa ukiwa baba kama baba, inatakiwa awe baba kupitia ubini wa halali, kwamba huyu ni mtoto wako, lakini ni mtoto uliyempata katika ndoa ya halali. Mtoto huyo ataitwa ubini wako wewe. Maana yake ana nasabu yako, ndicho kizazi chako, ndio asili yako. Yale magoli ya mkono yale utaitwa ubini, lakini una kasoro. Lakini ukiitwa huyu ambaye ndio wa kwako, umempata katika ndoa ya halali, atakuwa na haki ya kukurithi, atakuwa na haki zote. Ikiwa kama umelitazama hilo na Uislamu uliliona hilo kwa mfumo mkubwa sana kupitia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, kwa sababu ulijua na kutambua kwamba huyu kiumbe anayeitwa baba itafikia wakati atapokea majukumu yake, atatambua ya kuwa mtoto wangu akiumwa humu ndani, mimi ndio nina haki ya kumpeleka hospitali. Imefikia wakati leo hii, ndugu zangu, ni wakati mbaya sana tuliofikia. Mtoto wako anatambua ya kuwa pesa anatoa mama yake. Yaani mtoto akiulizwa nani anakupa pesa, anasema mama ndio ananipa pesa. Yaani asemi kuwa baba ndio anatoa pesa, kwa sababu wako mababa leo hii wamekimbia jukumu hili, wamelikataa jambo hili, hawalitaki. Ndugu yangu, tunapokwenda ni pabaya, na kama tunapokwenda ni pabaya, mtoto huyu ndugu yangu inazalika katika akili yake, isije ikawa umefikia uzeeni anakutupa. Vijana wanasema anakutupa, wala hakuangalii. Ndo unaanza kunungunika, mwanangu bwana unanikataa. Anakwambia baba, niache nikukatae kwa sababu na wewe ulinikataa. Ndio tatizo hilo, na tatizo ambalo tunalijenga mimi na wewe, sio watu wengine, ni mimi na wewe. Mimi na wewe ndio mababa, mimi na wewe ndio mume, mimi na wewe ndio wanaume. Ikiwa kama utalitambua hilo kwamba mtoto aliyochukua ubini wako ana haki katika maisha yako, ana thamani kwako wewe. Na ndiyo maana Qur'ani ilikataa ubini wa kumpa mtu. Kwa nini ulikataa ubini wa kumpa mtu? Kwa sababu ulitambua mtu akipewa ubini mwingine, yule anayepewa hatotambua majukumu ya huyu ambaye ndiyo mtoto wake. Ni lazima ukipewa ubini wa mwanao, ni lazima wewe ushughulike kuhusiana na mwanao. Na ndiyo maana swala dogo sana leo hii unapopata mtoto, kuna mfumo wa hakika umfanyie wewe, ndiyo baba, una haki na ndiyo jambo lako. Lakini ikiwa amepatikaniwa katika goli la mkono, mama yule ndo atakuwa na haki ya kumfanyia hakika yule mtoto wa nje ya ndoa. Ndugu zanguni, niseme hili vijana wenzangu, yule mtoto wa nje ya ndoa una haki ya kumfanyia hakika, una haki ya kumchinjia mbuzi wewe, sio mtoto wako katika mfumo wa uhalali. Na hili analieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika Surat Al-Ahzab aya nambari 40. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika Surat Al-Ahzab, ma kana Muhammad, hakuwa Muhammad, Muhammad ibn Abdullah, hakuwa Muhammad aba ahadin min rijalikum, baba wa mmoja kati yenu katika wanamume nyie, walakin rasul Allah, isipokuwa ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wa khataman nabiyyin, na ni wa mwisho katika manabii. Lakini Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa katika kila jambo Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Na ndiyo maana falsafa hii ya aya hii ndani ilipotelemka ni kuhusiana na Zaid ibn Haritha. Huyu ni sahaba miongoni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ni mtu kutoka Yaman. Zaid ni mtu kutoka Yaman, ambao Zaid huyu Qur'ani imemtaja katika surati Al-Ahzab hii, ametajwa kwa jina. Hakuna sahaba aliyetajwa kwa jina isipokuwa ni Zaid. Allah amemtaja kwa jina moja kwa moja. Wengine Mwenyezi Mungu alitaja sifa zao, lakini huyu amemtaja kwa jina moja kwa moja. Huyu Zaid alikuwa na mke akiitwa Zainab. Huyu Zainab ilifikia baada ya fujo zake, kwa sababu huyu Zaid alilelewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mpaka ikafikia wakati wale watu wa Makka walikuwa wakimwita Zaid ibn Muhammad, yani Zaid ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukimzungumzia yule ambaye aliyokuwa anatambua Mtume analala wapi ni Zaid, ni mtu ambaye alikuwa wa karibu sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka Makuraishi wakamwambia Zaid ibn Muhammad. Zaid alikuja akamwacha Zainab. Alipomwacha Zainab, maneno mtaani baada ya Zainab eda yake kuisha, na maneno yalikuwa mengi, Mtume akamuoa yule Zainab. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomuoa Zainab, Makuraishi wakaanza kuleta tena maneno mtaani kwamba Muhammad amemuoa mtoto, amemuoa mke aliyoolewa na mtoto wake. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaileta aya hii. Lengo la kuleta aya hii ni kuonyesha ya kuwa kila mtu ana ubini wake, kila mtu ana baba yake katika mfumo wa asili ambao umepatikaniwa ndani ya ndoa. Na ndiyo maana ikiwa kama umekaa uzuri sana kwa kuiangalia grama hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, amesema ma kana Muhammadun, maana yake hakuna Muhammad isipokuwa ni Muhammadur Rasulullah. Maana yake Mwenyezi Mungu anakanusha, ni nafi, Mwenyezi Mungu anakataa, yani halitokuwa na halitokuwa abadan mpaka kiyama, kwamba Muhammadun aba ahadin min rijalikum, kwamba Muhammad akawa ni baba. Baba ni yule ambaye amepatikaniwa katika mfumo wa ndoa, huyo ndiyo baba katika asili. Ikiwa wewe ndiyo baba, maana yake unatakiwa ulitambue hilo. Ukilitambua hilo, ndugu yangu, utakaa katika mfumo wenye kupendeza. Na ndiyo maana Allah akalikanusha hapa. Lengo la kukanusha, utambue ya kuwa ukiitwa baba, maana yake kubali majukumu. Huko mtaani kumekuwa hakufai, mababa tumekimbia majukumu yetu. Hawa viumbe wanaoitwa wanawake huko barabarani wamekuwa wanafujo, wanajiona nao wana nguvu, wanajiona nao wana nafasi, lakini nafasi yao haiwezi kuwa isipokuwa sisi. Sisi ndio tunawapa nafasi. Lakini kama utakimbia majukumu yako, utamuacha mwanamke leo yapige kelele, utamuacha mwanamke alete zogo kwa sababu wewe umekimbia. Na lingine, kuna wababa leo hii ambao wenye nafasi ya kuwa na mume. Kuna mke, hili ni la ajabu na linastaajabisha, mke ambaye mmefarikiana kwa kugombana, yupo kwao au yuko nchi nyingine au yuko wapi, inafika miaka 3, miaka 4, miaka 10, unasema tu kwamba we ni mkeo. Brother, hii ndoa ya staili gani? Mbona mnawafunga watu nyie wakina baba? Mbona unabeba dhima wewe ndugu yangu? Huyu akifanya uchafu dhambi unapata wewe. Kwa nini usimtaliki? Kwa nini usimwache? Manake unajitia dhima kubwa. Ukiambiwa toa talaka umekuwa mgumu. Ukiitwa kwenye vikao uji. We baba wa staili gani? We ni mwanaume wa staili gani? Mwanamume ni lazima hili, huu ndio wanaume, lazima uwe na hili, uwe na kaba, huyo ndio mwanaume, na lazima uwe na maamuzi yaliyokuwa sahihi. Unajibebesha mzigo wa dhambi wa nini? Mwanamke yuko huko hataki ya nini?
Anaendelea kukudhalilisha kila siku, na we unakubaliana na hilo uweze kupata dhambi. Yani unashindwa kumuogopa Mungu eti kwa ajili ya kusema ngoja nimkomoe, na kuna ngoja namkomoa. Unamkomoa, unajikomoa wewe, unapata dhambi wewe. Hacha tabia hiyo. Na ndiyo maana imepelekea leo hii kuna watu hivi sasa wanachokifanya ni miongoni kama hawa. Kuna watu ni wanaume ambao wenye sifa ya ubaba. Leo hii walivyotuchafulia dunia, tunaishi kwa tahadhari kubwa na watoto wetu. Yaani leo kumpa hata mwenzio mtoto wako atembee naye unaogopa, kwa sababu imetokea mijitu ambayo yenye sifa ya wanaume hao, nao pia ni mababa. Wanachukua watoto wadogo miaka 3, miaka 4, miaka 5 hapa mpaka miaka 6. Akienda anamchukua huyu mtoto anamchinja. Lakini pia wengine wanatoa sehemu za siri. Ndio tulipofikia. Wenye kufanya ukatili huu ni wanaume ambao nao pia ni mababa. Anashindwa kutambua hichi unachokifanya kwa mtoto huyu, itafikia wakati mtoto wako atakuja kufanyiwa. Je, utakubali hilo? Kisa nini? Kaagizwa tu. Kuna watu wamemwita katika kisako lao ni kule, wamemwita kumwambia ebana, utashinda ubunge, utashinda uwenyekiti wa serikali ya mtaa, utashinda uwaziri, utashinda, utakuwa tajiri, utakuwa na mali, utakuwa na nini. Ndio fikra hizo. Yaani watu wamefika katika unyama wa kiasi kikubwa, unyama uliokuwa mbaya, ambao wanaofanya ni akina baba, yaani sio mtu mwingine, wanaofanya ni akina baba. Na haya tunayashuhudia, na serikali mnaliona hili, mna mkono mkubwa. Hawa watu wanatuharibia watu, wanatuharibia jamii, wanatufanya tunaishi katika mfumo wa hofu. Kwa nini tuishi katika mfumo wa hofu ikiwa Uislamu haukuacha kitu? Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, man qatala qutila, anayeua naye auawe. Ndio Uislamu, anayeua naye auawe. Hawa watu mbona kila siku wanaendelea, na serikali ina mkono mrefu wa kuweza kuwatambua hawa, ili jambo hili likome, lisiendelee, isije ikafikia wakati mtu kaua mtu alafu baada ya mwaka katolewa, si anaendeleza jambo hilo? Hivi kwani niwaulize, ikiwa kama unautaka uwaziri, unautaka ubunge, kwani dua hazipo? Hamjakuja tu kuwaona maimamu wana mashehe, dua zimejaa chebwa chebwa. Shida yenu wachumi wagumu, hamtaki kutoa hela, lakini kule kwenye ushirikina mnaenda kutoa hela, huku mnajitia wagumu wagumu. Ndiko tulipofikia sasa. Ikiwa kama hatutoliona hili tukalifumbia macho, ndugu zanguni, tunapokwenda ni pabaya. Na ndiyo maana niwaambie ya kuwa mwanamke kama mwanamke ambaye ni mama, lazima hili linakuwa linamchoma, lazima linamuuma. Kwa sababu gani? Mwanamke ni kiumbe mwenye huruma. Mama huumia kuhusiana na mtoto wake. Yaani leo hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hili litakuwa linamuuma, kwa sababu sio jambo zuri, ni jambo ambalo likiendelea linatia dosari katika nchi, lakini pia linatia dosari kwa waumini, lakini pia linatia dosari kwa Watanzania. Litapelekea mfumo ambao hautokuwa sahihi. Tusiishi kama wanyama. Masala ya kuuana mara nyingi, ndugu zanguni, kama yakiendelea, maana yake tunapoendea ni pabaya kupita maelezo. Hewe baba, huyu ndiye baba aliyekuwa sahihi. Baba aliyekuwa sahihi hujipamba kwa tabia zilizokuwa nzuri, lakini pia baba aliyekuwa sahihi ni yule ambaye mwenye kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia baba aliyekuwa sahihi ni yule ambaye akiyasimamia majukumu yake yote kuhusiana na familia yake. Huyu ndiye baba aliyekuwa sahihi. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake atuongoze mimi na wewe tuwe mababa waliokuwa wazuri. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe watoto wetu ambao ndio kesho watakuja kuwa mababa, nao pia wawe mababa waliokuwa sahihi. Ile ile lugha ya kuambiwa ya kuwa lione kama babake iondoke, aambiwe huyu dadi. Manake ukiitwa dadi umeheshimika, ukiitwa baba unaonekana wewe sasa huna chochote.
IQRA Online TV.